Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Sisi kama benki ya NMB tumekuwa tukiendelea kuboresha mazingira ya elimu na kwa namna ya pekee sana katika shule za sekondari na shule za msingi. Tumekuwa tukitoa madawati katika shule hizi za sekondari kama Idete hapa tunategemea kuleta madawati kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita, lakini pia kwa ajili ya mazingira ya shule kabisa kwa ujumla wake. Tumekuwa tukiboresha sekta ya elimu tukiunga serikali ya awamu ya sita mkono katika kuboresha mazingira haya ya elimu, hasa katika mazingira ya shule, mazingira ya kufundishia, lakini mazingira ya kwa ujumla ya kukalia. Lakini kitu kingine ambacho tumejikita nacho kwa undani zaidi, tumejikita pia katika sekta ya afya. Tumekuwa tukiboresha mazingira ya afya kwa kutoa vitanda kwa ajili ya kina mama wajawazito, lakini tumekuwa tukiendelea kuisupport serikali katika namna nzima ya kuboresha sekta ya afya. Lakini kwa vijana, sisi kama benki ya NMB sasa hivi tumekuja na kampeni mahususi kabisa inaitwa Go with NMB. Go with NMB tumekuwa tukikutana na vijana kuwaonyesha fursa za uwekezaji, vijana kwa namna gani wanaweza wakajitegemea. Tunapita katika maeneo yao, hasa katika shule za sekondari kama hivi tunavyokuja katika shule ya sekondari ya Kidete, tunatoa elimu ya financial capability to youth. Financial capability to youth inabeba miamala mitatu kama sio minne. Moja, kumtambulisha kijana namna ya kujua namna ya kutunza akiba. Pili, tunamfundisha hivi kijana namna ya kuweka akiba. Tatu, tunamfundisha namna ya akiba, umuhimu wa akiba, namna ya kijana umuhimu wake hasa nini, kwa nini aweke akiba. Lakini cha tatu, kumkutanisha vijana na zile fursa ambazo zipo katika maeneo yake. Tunategemea kuleta madawati yasiyopungua 100 kwa ajili ya kupambana na hii kadhia ambayo mkuu wa shule amesema kwamba wana changamoto kubwa ya madawati, karibu madawati 500. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tuko pamoja na shule hii ya Idete kuweza kuisaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuondokana na changamoto ya madawati. Sisi kama benki ya NMB tunaendelea kutoa rai hasa kwa watu wa mkoa wa Tabora na hasa wilaya ya Tabora Manispaa pamoja na Uyui kwamba sisi kama benki ya NMB tumefungua milango, tunatembea huko walipo wananchi katika wilaya zetu hizi mbili. Kwanza tunatoa elimu juu ya masuala ya kifedha. Sisi kama benki ya NMB si tu tunawaambia wateja kuja kutunza pesa, lakini tunawapa elimu na kuwaambia kwamba kwa sasa hivi tunazo fursa za hasa kwenye kilimo. Tunayo fursa ya mikopo ya kilimo ambayo inatoa mikopo nafuu na mikopo yenye riba nafuu zaidi kwenye masuala ya kilimo. Lakini kwa wale wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha umwagiliaji, tunatoa hadi trekta na vifaa vya kilimo ili kuwezesha mkoa wetu wa Tabora na wilaya yetu ya Uyui na pamoja na Tabora ili kuweza kukuza hii sekta ya kilimo pamoja na sekta ya biashara ndogo ndogo, kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba kwenye nchi yetu kuna changamoto hii ya
Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, kwanza ya utekelezaji mzuri wa mpango wa maendeleo ya taifa. Kama unavyofahamu, tumepata trilioni 1.3 ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000 ya sekondari na 10,000 ya shule za msingi, shule na mpaka sasa hivi kwa taarifa za awali, sisi wilaya ya Uyui, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata bilioni 3.8 na utekelezaji wa mradi huo umekamilika kwa 100%. Na hii ni upendo mkubwa ambayo mama Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan anaufanya kwa watoto. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ana mwendo kasi kama standard gauge ile reli ya kutumia umeme. Tumeona kabisa utekelezaji umefanyika kwa ufanisi mkubwa na maendeleo yanaonekana. Lakini mama pia kama mama na huruma, na ndio maana utaona hata mgeni rasmi hapa, wageni wetu waliokuja wengi ni kina mama. Naomba tuwapigie makofi kina mama. Wanaweza. Yaani ukiangalia tu hata wazazi hapa walioko hapa, 90% ni kina mama. Kwa nini? Mama anaamua aje kutoka Kagera, anaona mtoto wangu akifanya sherehe yuko peke yake anaweza akapata matatizo makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuletea fedha hizi nyingi ambazo kimsingi tunazipata, lakini pia tunapata fedha ya chakula kwa wanafunzi pamoja na fedha ajili ya kuendeshea shule. Kila mwezi tunapata zaidi ya shilingi milioni 6,200,000 ambayo inaingia kwenye akaunti ya shule, na hii kwa ajili ya matumizi, kutoa changamoto zote zinazohitajika. Maana hapa kwa wanafunzi 1300 tukisema tufanye mtihani hata midterm, mtihani ambao uko kwenye fomu ya NECTA ni zaidi ya milioni 4. Maanake tutahitaji kuchapa karatasi zile mitihani kwa wanafunzi 1300 kwa masomo 9 na kompyuta la 10, na ukija ukaangalia na gharama zingine za zile ruled paper na vitu vingine. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na facilities, lakini Mheshimiwa Rais amesema tusome, tufundishe tukiwa salama na watoto wasome wakiwa salama. Tuendelee kumwombea Rais, mgeni rasmi pamoja na wageni ulioambatana nao na wanafunzi. Kuna propaganda mbalimbali zinaweza zikawa zinaendeshwa, mwanamke, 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 lakini tumeona katika hotuba yake ya msingi kwenye hotuba za mwisho wa mwaka za Umoja wa Mataifa, wakiwa hotuba 76 ambazo zilipitia kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ubora wa hotuba dunia nzima alikuwa wa saba. Naomba tumpigie makofi. Alitoa hotuba nzuri kwenye Umoja wa Mataifa na akatutoa kimasomaso, lakini amepata heshima kubwa alipoenda Dubai. Tumeona neema mbalimbali zinaendelea. Huwezi ukaacha kujiatachi na wafadhili. Mheshimiwa Rais ameyafanya hayo, na ndio maana nimechukua kwa muda kidogo kama dakika ngapi, 2-3, kumsemea huyu mama. Na mimi naomba kina mama na wanafunzi hawa, kwa maana nimewambia wanafunzi 51 lazima tuwaangalie, tunaangalia, na hii ndio naangalia kama mboni yangu ya jicho. Mimi huwa sipendelei, mimi ni mwenyeji wa huku, lakini tukienda kwenye maslahi ya serikali usilete.
Tunapotaka kupata TV kubwa kwa ajili ya kufundishia, tunaamini TV kubwa inaendana na projekta nzuri ya kisasa kabisa HD, ambayo ninaamini kwa pale ofisini kwenu nimeziona nyingi ambazo kimsingi zipo zinazotumika na zile ambazo hazitumiki bado ziko kwenye maboksi. Tulikuwa tunatamani sana watoto wetu ili waweze kusoma vizuri, basi zile zilizoko kwenye maboksi ambazo hazijaanza kutumika, basi tuangalie kwa jicho la tatu ili tuhakikishe angalau tuweze kuipata ile projekta hata moja, ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri.
Kwanza kabisa nashukuru kwa Mama Samia, Rais wa Tanzania, kwa muda mfupi huu ambaye ameingia kwenye madaraka. Yaani Idete imebadilika kwa kiasi kikubwa, tumejenga madarasa 4 kwa muda mfupi. Yaani tunaamini kwa serikali hii baada ya mwaka mmoja tena mbele tutafanyiwa makubwa Idete, na mambo makubwa ambayo tungeomba hapa, tuongezee mabweni kwa ajili ya watoto wa kike, hayatoshi. Vile vile uzio wa shule yetu hatuna uzio, uzio wetu ni misitu ambayo imepakana na maeneo ya shule. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Mama Samia ituangalie ili Idete, kwa sababu ni shule kubwa imepanuka, iwe na uzio.